Kwa maneno ya matibabu, mimi nataka niwapongeze. Kwa mambo ya matibabu, kwa ile watu milioni 25.4 wamejiandikisha Kenya, nataka niwapongeze watu wa Kisii, wamejiandikisha watu 532,000 out of 1.2 million people. Kumaanisha bado kuna watu wengi ambao hawajajiandikisha, sijui wanangoja Yesu arudi ama wanangoja nani. Tafadhali muwafikishie habari, tunataka kila mtu ajiandikishe. Ukijiandikisha utatusaidia mambo matatu. Number one, utatusaidia tujue wananchi katika dispensary ama health center ama sub-county hospital ni wangapi. Number two, itatusaidia tujue ni equipment kiasi gani tutaweka katika mahospitali yenu. Number three, itatusaidia tujue ni wauguzi ama health professionals wangapi tutatumana katika zahanati zenu. Number four, itatusaidia tujue ni madawa kiasi gani tunatuma katika mahospitali yenu. So tafadhali, kila mtu ajiandikishe. Usipojiandikisha, unatuharibia kazi, kwa sababu we will not have data on planning, on how to deliver health. Therefore, we need every citizen registered so that we can have enough data for our planning, so that we can know how many equipments, how many medical personnel, what commodities, health commodities, including medicines, we can supply, and what kind of equipment can we have for you, for us to deliver health in your facilities. Watu wa Nyamira, sasa unajua watu wa Kisii ni number 22 out of 47 counties. Si mbaya sana, wako hapo katikati wanang'ang'ana. Watu wa Nyamira ndio wamejikaza zaidi, wako number 14 out of 47. Wamesajili ama wameandikisha wananchi 282,000 out of 605,000 citizens wa kule Nyamira. Endeleeni kufanya bidii, 46% of you are registered, 42% in Kisii, and we are making progress.